Sasa tunataka tugomba, unataka tugombane. Mbona sikuelewi? Nimekwambia sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa wala sitaki. Yaani kwanza hiyo neno kuolewa sitaki. Alafu sikia, kama utakuwa una cha kuongea, hebu achana na mimi. Nimekwambia leta hela ukapewa utamu. Imeshindikana basi nipishe.
Ya wanaume.
Gereji sasa wanaume mimi wanikuta nimefuatana na wanaume namletea Sara au umenikuta nimewabeba mgongoni?
Kwa alikuja kumuuliza hapa na.
Sawa, mimi sikuja na hayo. Nimekuja kumuulizia Sara yupo.
Mimi sijui alipo.
Ndio karimu wenu wa kuongea na wageni eh.
Oh, Sinta.
Niambie.
Mambo shoga yangu.
Safi.
Karibu kwetu.
Safi, naona nimekutana na zee lako ile hatari.
Wewe utamuweza huyo. Hapo mwenzako kashatoka hapo kwa masikujua hapo kashalewa pombe yake, hana hata moja kwa lipo. Siku nzima leo kanilelea mimi kanichamba hapo hapo. Sina hata habari naye. Twende ndani shoga yangu.
Piteni, piteni, piteni. Akili hamuna nyinyi.
Kwani tumekusimamia wewe hapa, tuondoke shoga yangu.
Ndio anakunywa pombe ya aina gani ana mdomoni?
Pombe gani zaidi ya nini migongo hiyo ndio inamtimba hapo.
Nanuka kimtumtu.
Migongo hiyo.
Ah, kwendeni.
Kwani kuna mtu ananukia kinyama mnyama? Hebu tuondoke.
Mnanitilia kiza hapa.
Gongo hilo.
Gongo hizo zinakukanda. Tuondoke shoga yangu.
Hapo alipo ananuka gongo kama kalala kwenye kibuyu.
Eh. Uzee wake unamwendea vibaya.
Anko habari?
Safi kwema bwana.
Wewe mashikao.
Baba vipi hali?
Ah, salama.
Ndio bwana.
Anko samani.
Naam.
Bwana pale kwako pale kuna yule binti yule.
Huyu Chautamu.
Eh, ndio huyo huyo.
Ehe.
Ni bwana mjomba, kwa kusema ukweli yule binti ni furaha moyo wangu.
Naam.
Yaani namuhitaji, nampenda sana, nataka nimuoe.
Shoga yangu za siku nyingi. Safi niambie. Upo hivi haya. Sasa hivi anazidi kuwa matamu, kusema magumu tunakosea. Shoga yangu, nikupe ubuyu. Tena ubuyu wa moto moto dada.
Niambie.
Yalonikuta ujanja wangu wote dada.
Mhm.
Nilichofanyiwa.
Umelivaa bupu?
Ai, bora hata bupu nikajeka majivu likapoa.
Kumbe
Dada, bibi mimi nilipigiwa simu nikatoka bana. Guest. Hivi unaelewa niliachwa guest.
huo ubuyu. Ngoja niusikilize story.
Dada, kaa vizuri, kaa utulie. Kama kusema maji hamna ningekupa unywe ushushie. Dada mimi kwenda kule bwana ule, acha nifirigise.
Mhm.
Dada we kanitumia anavyotaka. Kutoka hapo kaenda kaoga kamaliza. Ananiambia maswala yao. Chanua liko wapi? Nikamwambia angalia police reception.
Aida kusuka nywele au?
Achana tena nywele zake. Dada kwani karudi?
Mm.
Hivi kwanza mtu mwenyewe unamjua alionifanyia hivyo?
Nani?
Kinasi.
Basi karibu nyumbani. Naam. Karibu nyumbani, fanya utaratibu. Anzia kuleta, mtafute kwanza mchenga, lete barua, kisha uchukue mke. Hamna tatizo.
Hilo mjomba usijali, nitafanya hivyo, nitakuja, nitaleta barua.
Ah. Naam. Ah.
Yaani kwa hilo mjomba usijali, usiwe na hofu.
Basi karibu sana nyumbani.
Haya, asante sana.
Haya bwana, asante.
Hi, mkaka yule.
Dada nikasema si changu asinichanganye.
Kumbe hatoshi yule mkaka.
Ai, mimi nikampigia bodaboda wangu pale pale. Dada nilimfuata mpaka gengeni. Kule kule sokoni. Baba huo moto nilouanzisha.
Kama nakuona.
Fanya kama unaniona. Yaani fanya kama unaniona. Nafika pale ndio kimya kabla wewe. Tulia.
Kwani usimwanzishie?
Yeah. Oh, naomba hela yangu hiyo. Anajisearch dada anatoa 5,000. 5,000 unanipa mimi 5,000?
Kama kampelekea mamake ya mboga.
Eh. Nikasema sio kweli nitakukomesha. Na sachi dada nafungua 30,000. Si nikaichukua. Ananiambiaje? Asa unachukua yote. Nipe hiyo 5,000.
Aitaka change. Kanasa.
Anasa shoga yangu. Nani mwenyewe?
Danga jipya.
Wale wagengeni huyu.
Yule mkaka gengeni.
Ndio huyo huyo shoga yangu anataka kuingia mkenge.
Watu wazuri wanawafirigisa hatari.
Dada, yani nataka kile kigenge kile. Kitabaki na kitunguu hichi kama unavyoona hapa. Ngoja nipokee. Halo. Mambo. Poa vipi? Sanga. Haya poa, mimi nakusikiliza wewe tu ila ujiandae ndugu yangu. Ule ushibe sitaki mbambamba. Hapo sasa kwenye maokoto mimi ndo ninapopaelewa. Hapo kwenye maokoto sitaki masiara. Wewe unamjua Chautamu mwana mbambamba. Waulize wenzio watu wanaonijua. Sina shombovu. Ndugu yangu. Hela tu muhimu. Changu mkononi mguu ukutani. Unanielewa sijui? Aya poa bwana, tutaongea baadaye hapa naandaa mankuli hapa. Aya kwa heri. Oh, hii shughuli imekuja na utamu wake.
Danga jipya hiyo.
Bwana we, yaani nakwambia hii shughuli mbona itakuwa tamu kama mwenye utamu wake hapa. Yaani nataka sitaki hata kusema. Yaani nataka nijichetue dada nidabukwe.
Huyo unampakatisha kila kitu, si akujua.
Yaani huyu kitabaki kitunguu, unajua kitunguu kama hichi dada kitakachobaki. Na tena hichi
Na hisi unamuonea huruma. Kwani usitoe msingi yenyewe wote paka faida unakula kitunguu kisibaki hata vumbi la vitunguu visiwepo.
tutaona hapo maana
Afagie kabisa.
ninavyotaka kumfanyia shoga yangu, ungekuwa unijui kweli lakini unanijua vizuri.
Mwanangu, mimi nikuachie ofisi kidogo hapa.
Niambie mwanangu.
Maana leo nilikuwa na show na Chautamu.
Kuna shona Chautamu.
Yeah.
Sasa mwanangu Chautamu namjua vizuri, alinijazia watu hapa kibao, watu shazi.
Wewe tatizo lako ulikuwa hujajipanga, ila mimi nimejipanga na mzigo wa kutosha.
Hata kama Chautamu yule hakuna sehemu mjua. Chautamu alinijazia watu hapa.
Sio kwa kupendeza huko.
Niambie shoga yangu. Ah, we acha tu maana sio kwa kudabukwa huku. Yaani leo nina kichwa na show ya maana, sitaki kuilembea.
Naona leo anaenda kuliwa mtu leo.
Yaani nataka nimle hakikisha nabakisha mifupa tu. Sina, yani sina shombovu. Kwenye sekta hiyo, naanzaje kuwa na shombovu kwani? Nimpigie usoswadu wangu kwanza.
Na dereva wako alivyokuwa wa mchongo, dakika 0 tukafika.
Ana shida. Mume wangu. Ayubu.
Eh, nini tena mke wangu?
Kumekucha tena huyu.
Nani mama anapiga?
Chautamu wako anapiga.
Eh.
Niambie Ayubu.
Wapi hiyo?
Njoo nyumbani fasta unifuate. Mimi nataka nikamkate mtu leo.
Hapo anakuja, subiri.
Poa basi usiniweke, fanya haraka bwana, njoo haraka. Show ya kibabe hela ipo.
Ah. Eh, mke wangu simu. Shika mwanangu nakuja huko. Niandalie nguo hapo.
Chautamu huyo.
Niandalie nguo kwanza hapo mke wangu nakuja huko. Chukua 10,000 yangu.
Yule jao yule.
Wewe umeenda kimapepe.
Basi sawa, mizali umejipanga haina tatizo. Ila kwa naye makini Chautamu.
Sawa, mwana genge.
Aliona vizuri.
Genge. Wanawake hapa si kukopa kopa, hamna kukopesha.
Mwanangu mimi naelewa. Kwanza gengenesha filisika, ile hamna kitu, angalia vitu vyote vya bure.
Sawa ndio. Kwa sababu mimi nakujua. Wewe poi wewe.
Ah mwanangu, mimi haina tabu, haina tabu yani mwanangu, maisha hiyo.
Unakuwa makini hapa. Makazo.
Nachompendea huyu hicho tu. Yaani hana mbambamba. Kanyooka kama rula. Katafute hela.
Muogope mkeo asikugeukie.
Ah, mke wake ana wivu tena, mimi hata sijali. Atajijua mwenyewe kwani alitumwa miaka ya bodaboda. Mimi nina shida zangu sasa hizi hapa nipate hela. Shughuli hiyo inakuja shoga yangu, tunafanyaje? La, shughuli mama ushughulike kienda pale. Kama sio wewe ushapiga sijui yani. Ngoja aje shoga yangu hapo nikupe lift nikuache pale mbele. Maana hatari.
Yaani Chautamu leo langu nahitaji mapema wala sitaki makuzi Kabisa.
Yaani hata usijali. Yaani leo hela yako nakupa mapema tu kwa sababu mtu mwenyewe naitoka naye sio poa. Yaani na ninakupa na ninakuongezea.
Usiniambie. Yaani hapo yaani ndio maana kama vile nalipo kwa NSSF wewe.
Hai, wewe unanijua mimi mwenyewe sina baya.
Maana ukinipigia tu simu nimefika. Kulingana na malipo yako na naelewa.
Ah, usijali ndugu yangu, niamini mimi.
Basi haina shida, acha tufike.
Haya poa. Eh. Wapo hapo. Baadaye basi.
Kwa mjengo.
Haya poa, nitakupigia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Ah, asante nimepaona. Ah, si unajua ndugu yangu mambo yenyewe mjini hapa tukichelewa kila kitu kinaenda shida shida. Ni makoto yangu hapa.
Haya hapo. Kama tusema nini tufanye haraka haraka, sio tufanye genge ngoni mwacha mtu.
Haya poa.
Hapo leo nimeenjoy.
Eti eh?
Haya. Chautamu cha utamu kweli.
Yaani usijali. Yaani hizo hayo ndo mambo yangu. Mimi sina baya, sina mbambamba.
Ah, Chautamu cha utamu kweli.
Hela yako tu ndugu yangu.
Ah.
Maana mambo yenyewe sasa hivi hapa. Ehe. Aya. Kwa hapo fresh leo, mwepesi kabisa.
Asema sisi enjoy wala nini?
Sasa unataka kufanyaje ndugu yangu?
Mimi nataka paka chai.
Ai, mpaka chai kwa hela yako hiyo.
Ah.
Ah, kwanza nipe maokoto yangu mimi niondoke. Mambo yenyewe sio mengi hapa sasa hivi.
Sasa
Imetimia kama tu
wewe angalia kama imezidi nipe.
hapo sawa. Sasa sikia. Wewe muda wote ukinitaka, ukinihitaji tunipigie. Kwa mambo haya, mimi ndo napenda wanaume kama nyinyi, yani hamna mbambamba, mmenyooka.
Ah, basi ndo mali.
Na hapa ndo naenda kukata na iko kijola kabisa, sina habari.
Ah.
Ya nimpigie boda boda yangu mimi.
Mume wangu hapa hamna kuondoka kokote. Yaani mrudi sasa hivi unataka kuondoka.
Mbona mke wangu unakuwa na vurugu eh?
Uondoke na vurugu ya nini? Yaani umetoka sasa hivi, si umetoka sasa hivi akapiga simu nifuate, umemfuata.
Mimi si nimekwambia sawa, naenda kumrudisha nilikompeleka.
Umemrudisha. We, unamrudisha na kumpeleka wapi? Hakuna.
Ya, naenda kumrudisha.
Hakuna kumrudisha.
Mko muelewa basi.
Ah, sitaki. Niache.
Hii mbona unapenda kujaza watu hapa nje na kuaje?
Wewe mwenyewe ndio unataka dharau.
Eh?
Tungeelewana usingeenda ili yaani tusingepata faida wewe.
Kwa ninachogombania hapa sasa kitu gani? Twende wote basi.
Kwenda kwa huyo na mwanamke wako.
Twende wote.
Siendi.
Ili niachie.
Chukua chini. Niache bwana yangu nini lakini bwana. Mume wangu. Hakuna kuondoka, nakwambia mimi leo hapo utaniua tu mimi hapa leo.
Oje. Niachie.
Mume wangu mimi nishachoka na tabia zako, nini nifanya kusudi hapa uondoki?
Mbona unauliza kwani umeamka? Kwa hiyo umeamka na mimi eh? Sasa umeamka na mimi au?
Ndio nimeamka na wewe. Kwa sababu gani unanifanyia zawadi kila kikaa kima unanizidi kunipata kichwani kwa sababu gani?
Mkoa muelewa basi.
Kama vipi si uniache tu niondoke zangu nyumbani. Hapa uondoke.
Sawa, narudi.
Auondoke hapo kutaka mimi niue. Kama unafuata huyo nani uchota mwako kama mimi unaona hapa sio mtu, niue.